Walipopiga ngoma zao na nyimbo zao, sisi tukasema tuzicheze hizo hizo, yani furaha yao sherehe kwetu, tukawa tunacheza nazo. Wakati nyimbo zao zinapigwa, sisi tunacheza na tunaimba, wao waimbaji wakawa wananyamaza, kwa sababu walikuwa wanafanya ili watukere. Walikuja mpaka vyumbani nani kwenye hoteli zetu. Sisi hapa tulikuwa kwenye hoteli moja hivi kubwa hapa ambayo wenzetu wale walikuwa wamefikia. Tulienda pale hotelini, sisi tuna desturi kila mechi kubwa tunakutana pale hotelini, tunapiga story, tukimaliza kupiga story, muda ukifika wa safari, gari zinatufuata, tunaondoka. Mameneja wa hoteli walitufukuza kabisa. "Hey, hey, tokeni, tokeni, hamruhusiwi kukaa hapa." Tukawauliza kwa nini? "Ah, mnakaaje hapa wakati wenzenu wako humu ndani?" Tukamwambia hapana, kama mimi ni mteja, nimekuja kula, nimekuja kunywa, unanizuiaje? "Ah, hatutaki, hatutaki, hatutaki." Kwa hiyo huku nako utaratibu huo ni wa kipumbavu. Wenzetu kule, sisi tumeenda tuko hotelini, wale wamekuja reception, sio nje. Reception wamekuja na mavuvuzela wanapuliza reception. Sisi tulichokisema tukasema tusiwapige, tusiwafukuze, tusigombane nao. Sisi tunachotakiwa kukifanya ni kwamba wakipiga matarumbeta tucheze nao, tuwakumbatieni, turuke nao. Wakati tunaruka nao wakakasirika, kwa wanatoka, yani wamekasirika kwa nini sisi tunafurahi kupitia matarumbeta yao? Kwa sababu hatukwenda na mavuvuzela. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia furaha zao kufurahi sisi. Lakini vile vile wenzetu wana utaifa, wana utaifa sana. Sasa hivi ukimpiga Mwarabu ngumi, ukimpiga na Mwarabu akikupiga ngumi kule wapi Algeria, akikupiga ngumi wewe uliyepigwa ukakimbilia polisi, askari anakuuliza umemfanya nini Mwarabu? Swali lake la kwanza, umemkosea nini? Kwa sababu hawezi kukupiga bila sababu. Kwa hiyo utaifa kwanza, na sisi pia tunatakiwa tuwe hivyo. Yaani ikiwezekana ukimpasua, ukimpiga, ukamuua, ukamkaba, ukamnyonga, ukamning'iniza, ukamfanya unavyojua. Akienda polisi anatakiwa aulizwe umemfanya nini Mtanzania. Hiyo inatakiwa ifanyike. Lakini jingine pia TFF inatakiwa kujifunza zaidi, kwa sababu wakati mechi inachezwa wale jamaa wakiona timu yao inaelemewa wanapiga fataki, wanawasha moshi, wanarusha yale mafataki mengine kulipukia kwenye goli la Diarra pale, wanafanya vile moshi unakuwa mkubwa. Wakifanya hivi, refa anasimamisha mpira, ina maana ile tempa nayo inafanya nini? Inashuka. Wakisimama tu mpira namna hiyo, wanakimbilia kwa mwalimu wao. Watoto wao wale ma ball boys, makameramani wanaokaa nyuma ya goli, mpira yani, mpira ukitoka upande wao unatakiwa kurushwa uingie kati, wanarusha mipira kwenye upande wa goli la Diarra, upande wa goli la huku, upande wa ambao, yani kila sehemu wanarusha mipira kwenda katikati ya uwanja. Mipira inaweza ikaenda hata 20 30. Nina uhakika kama ball boys wetu ndo wangeweza kufanya vile, TFF ndo wangekuwa watu wa kwanza kutoka jukwaani pasipo kuangalia kama watavunjika mguu, kama watafanyaje, wangekimbia kwenda kuwapiga wale watoto. Askari wetu wangewapiga wale watoto na pia wangewanyima huo ulaji. Kama watoto wanapata 200 300 bado wangewafukuza. Angalia wenzetu, shirikisho lao la mpira linawasimamia, linawaangalia. Lakini pia nimkumbushe rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Bwana Alex Karia, nani anaitwa nani? Wallace Karia. Wallace Karia nimkumbushe kwamba anatakiwa sasa na yeye aangalie fitina zinazofanyika kwa wenzetu, ajifunze. Lakini ukumbuke Wallace Karia ni mjumbe katika kamati zao zile za FIFA. Kwa hiyo sisi kuna mambo yanayotokea na tunafanyiwa, inatakiwa na wao pia ajifunze. Lile jambo sio la klabu, lingekuwa la klabu shirikisho lingechukia, lakini lile jambo linaonekana ni la kitaifa au la shirikisho la mpira wa miguu kwenye nchi yao, sijui unanielewa? Kwa hiyo kama wao wanaweza kufanya hivyo, sisi nani? Kwa nini tushindwe? Na sisi tuna kila sababu. Wametupeleka uwanjani, hakuna escort, hakuna kutunyenyekea, hakuna kitu chochote. Wao wakija hapa, sisi tunawabeba na escort, tunawapeleka. Wao wanatupeleka uwanjani, wanatuzungusha kwenye mageti yote. Geti letu tunaotakiwa kuingia linajulikana, lakini wametupitisha geti la Mbagala, geti la Kawe, geti la Chuo Kikuu, geti sijui la wapi, wanatuzungusha. Mwisho wa siku sisi tuliamua kushuka kwenye basi lao, tukapita tunaimba. Walipotusukuma tukawatukana, kwa sababu matusi wao hawajui Kiswahili, tukapatia advantage hiyo hiyo. Matusi sio madogo, na tulitoa matusi mapya na mazuri ya kuna matusi ambayo hata wewe Mtanzania tukikutukana unaridhika, yani kwamba unaona nimetukanwa tusi ambalo liko very excited, linakushawishi hata wewe.
Okay, Mboto, tukirudi nyumbani, mmerudi japokuwa bila kombe ambalo matarajio ya mashabiki wengi kurudi na ubingwa. Kesho kuna mwaliko wa mama. Mnaleta furaha gani kwa upande wenu, namna gani ambavyo mnahisi mchango mkubwa mama ambao anajaribu kuonyesha na hamasa kwa timu lakini na uongozi na mashabiki kwa ujumla? Hii ni furaha gani?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi ya kuweza kuenda na kutujalia nafasi. Kuna Watanzania wengi, lakini kwa nini sisi? Au sio bwana? Tumekwenda Mwenyezi Mungu amejalia tumerudi, lakini Mwenyezi Mungu pia huyo huyo kumjalia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Mama Samia Suluhu Hassan pia kumpa mawazo ya kusema hebu wagee hii ndege vijana wako, wafanye vijana wako badala ya kwenda watano waende 260, wafanye hivi. Naamini ni Mungu ndiye aliyemwezesha Mheshimiwa Rais na akafanikiwa kutugea nani ndege. Tumekwenda, ndege linatweta, Waarabu wamekaa wanatazama, wanasema hii ni ndege ya timu, ni ndege ya taifa, ni ndege ya vipi. Hilo la kwanza. Lakini cha
Mshindi wa pili kombe la shirikisho Afrika, tuambie ilikuwa ni moment aina gani, pressure mashabiki ambao mmekutana nao kule pia?
Kwa kweli ilikuwa ni moment nzuri kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumejiandaa, lakini haikuwa inatosha kuweza kuhakikisha sisi tunarudi na kombe, kwa sababu lengo ambalo tulienda nalo Algiers ni kuhakikisha kwamba tunaweza kurudi na kombe, lakini haikuweza kutosha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo tumeipata, kwa milestone ambayo tumeweza kufika. Tunajiandaa zaidi kuona jinsi gani ambavyo tutafanya vizuri kwenye michuano ya Afrika kwa msimu unaokuja.
Pressure ilikuwaje kabla ya mchezo, mafataki, lakini mmeingia ndani ya uwanja, namna ambavyo mchezo ulikuwa unasimama pia?
Sisi tulikuwa tumejiandaa na kila hali ambayo itaweza kujitokeza kwa sababu tuna experience na jinsi ambavyo North Africa huwa wanakuwa kwenye michezo yao ya nyumbani na hasa michezo ile ambayo ina prize. Kwa hiyo kwetu haikuwa vigumu sana kwa sababu ukiangalia hata rabsha ambazo zilikuwa zinajitokeza uwanjani haukuona kama wachezaji wetu walikuwa wanatoka mchezoni, bado tuliendelea kuwa focused na kuendelea kupush kutaka kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo yangetuwezesha kubeba kombe. Kwa hiyo kwetu sisi tulikuwa tumejiandaa na kila hali ambayo ingeweza kujitokeza na tunamshukuru Mungu iliweza wachezaji wetu waliweza kuwa katika hali ya kuweza kuwa focused na mwisho wa siku tukamaliza mchezo salama bila tatizo lolote, lakini haikutosha kuweza kuhakikisha kwamba tunarudi na kombe.
Walter, wewe ni kati ya watu ambao wanakaa na wachezaji, wanaishi na wachezaji. Kabla ya mchezo, tuelezee moment ile ya wachezaji pia wanapoingia uwanjani, stori zao kidogo tu, kwa sababu ni mchezo mkubwa sana kusema kweli.
Yeah, ulikuwa ni mchezo ambao unaamua hatma ya nani anakuwa bingwa, lakini kuandika historia kwenye maisha ya klabu yetu, lakini pia nchi yetu na wachezaji wenyewe individually. Kwa hiyo kabla ya kuelekea kwenye mchezo, wakati tuko kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kabla ya mchezo kuanza, kila mtu alikuwa anamhamasisha mwenzie kuona jinsi ambavyo kila mtu anaweza akatoa kila alichonacho kuhakikisha kwamba tunaweza kuandika historia. Kwa hiyo we are very proud na group ya wachezaji ambao tumekuwa nao, wameweza kutoa kila ambacho walitakiwa kukitoa kwenye michuano hii, na hapa tulikofika kwa kweli wamemwaga jasho, wanahitaji pongezi na tunajiandaa sasa kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya next season.
Umejisikiaje kama meneja kuwa na vijana ambao wamepambana mpaka hatua ya mwisho ukishuhudia, lakini pia mara baada ya mchezo wengine walilia, lakini pia faraja yao mara baada ya kuvaa medali, wengi wao wakiwa mara ya kwanza?
Yeah, mi niko very proud na group la wachezaji ambao tuko nalo kwa jinsi ambavyo wameweza kujitoa mpaka dakika ya mwisho. Inauma kuona hatukuweza kuvaa medali za dhahabu ingawa tumevaa medali za fedha. Kwa hiyo I'm very proud na naamini kwa group hili kama tukiendelea kuliboresha tutakuwa na wakati mzuri sana wa kuweza.